Nje ya mahakama ya wilaya ya Kiteto, hapa baadhi ya watu wanaonekana wakitafakari, huku wengine wakiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi pamoja na magereza. EATV tumeweka kambi hapa kufuatilia sakata la Jeremia Kwang ambaye ni mfungwa wa kutumikia adhabu jela miaka 7 kwa kosa la kumjeruhi mke wake. Kwa sasa Jeremia anakabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanaye wa kumzaa mwenyewe wa mwaka 1.5. Yeye alimuua kwa kumpigiza chini mara kadhaa kisha kumsababishia majeraha mke wake ambaye ampelekea kufungwa miaka 7 huku mtoto wake huyo akiwa amemuua. Akiwa mahakamani hapo, Jeremia kabla ya kusomewa shtaka lake hilo la mauaji alitakiwa asijibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Mwendesha mashtaka mahakamani hapo Wilfred Molala mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Mosi Soro Sasi alieleza mahakamani hapo kuwa mtuhumiwa alitenda kosa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024 huko kijiji cha Orkitikiti, kata ya Lengatei. Amesema mtuhumiwa Jeremia alitenda kosa kinyume na kifungu cha 196 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyia mapitio mwaka 2022. Kwa kuwa mtuhumiwa hakutakiwa kujibu lolote mahakamani hapo, Hakimu Sasi alieleza mahakamani hapo kuwa kesi hiyo anaihamishia Babati, ambapo mtuhumiwa naye baada ya kuulizwa kama anataka usaidizi wa kisheria aliomba apatiwe, ndipo akakubaliwa. Nje ya mahakama, EATV tumelazimika kumtafuta mwangalizi wa haki za binadamu hapa Kiteto kuhusiana na matukio haya ya mauaji ambayo yanatokea kila kukicha. Naam, nini kinachosababisha mauaji?
Naam, moja ni msongo wa mawazo. Kuna tatizo kubwa kwa sisi wanadamu na hatuoni kabisa kwamba tuna hilo tatizo, kwamba mwanadamu anaweza akawa na msongo wa akili au akili kuhama ikawa na shida. Kwa hiyo hiyo mara nyingi inasababisha mauaji kutokea mahali popote.
Kwa hiyo watu wana tatizo la afya ya akili.
Naam, kwa hiyo rai yangu ni kwamba labda tuiombe serikali sasa ianzishe darasa maalum au wataalam wa afya ya akili, kwa sababu hii imeonyesha kabisa kwamba kuna changamoto kubwa katika wilaya yetu. Wengi wamekuwa wakichukua sheria mkononi na kufanya matukio ya hatari, kumaliza mtu, kumuua mtu. Hii moja kwa moja ni afya ya akili ina shida, hasa kwa jamii yetu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chomvi.